No wonder tunashangaa kwa nini watoto wanavaa hivi. Angalia mzee, auntie, hii ni graduation. Hebu angalia vile wameenda wamevaa.
Shida.
This is a graduation, guys, they have attended.
Hata sisi tunaomba jamani, kama uko na ka $10 kako utumii ka $50 mpatieni mzee.
Look at them. Aki anahitaji, huyu mzee anahitaji.
Magda ameishiwa na maisha.
Ona viatu amevaa, ona nini amevaa. Shati, ona hiyo shati.
Mimi naye kwa ugonjwa sijui kulipiza.
Na hii ni graduation.
Mwenyezi Mungu huwa yuanilipizia kwa ugonjwa, lakini kwa matusi nitakutusi sawa sawa.
Exactly. Hiyo ni labda tu kama yao.
Mimi kwa ugonjwa sijui kulipiza.
You don't know. Hiyo
Nimesema Mwenyezi Mungu amwekee mzee miaka na mikaka, ndo hawa mavipanya wasipate kuteseka, wasiteseke duniani. Maana huyu mzee akaondoka, wale watoto wanarudi wale walitangazwa homeless.
mzee ameuliza, if anything happens to me right now, what would happen to my children? Ako so worried.
Yani alafu anajiita single father. Single father.
Imagine anajiita single father of three.
Oh my God, oh my God. Na uko alive, uko huku kazi yako ni kufightia.
Amejiita
We are hierarchy. Mimi hapa ndo hierarchy.
We are high. You cannot tell me anything. Nobody can tell me bullshit.
nani Tifi, waonyeshe hiyo GoFundMe iko wapi?
Sawa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kitambo bwana yake ni mzungu.
Bwana ni Mkongolizi, Mkongolizi mpupua.
Nimepata mahali auntie, nimepata mahali anaitwa nani huyu kwa yours truly Anponi yule wenye walisema ako kwa WhatsApp group. Si Magda alikuwa anasema amebaia muli. Huyo amesema she was not in that WhatsApp group yenye walicontributiwa muli. In fact ni kama alitolewa kwa hiyo WhatsApp group na wao wakaenda kwa nyingine yenye walifanya contribution ndio zikabaiwa muli vitu. So anajifanya I contributed, she didn't. Anajifanya alienda party, she wasn't invited. Yani wewe una damu ya kunguni.
Mimi nawaambia kila siku Magda ni maskini hohehahe. Kwani mlikuwa mnafikiri nimesahau? Magda alikuwa akinunuliwa pombe tukiwa Facebook. Mmesahau? Na rafiki yake ule msichana Pandora. Siendo alikuwa anamweka habari mjini mpaka anamlipia tikiti ya ndege kwenda kwa party ya kina nani, birthday ya mtoto wa Mzito. Waniambia nini? Ndo niulize ametoa wapi pesa? Birthday ya Mzito.
Imagine hata hii sinasikia ni Hadija amelipa fare ya kurudi nyumbani. Ati alisikia Uber
Si ndio? Hadija ndo amempa pesa ya kurudi nyumbani.
alisikia Uber ni $400 akasema ati that is expensive. That's expensive, unajifanya hierarchy.
Wacha nikwambie, Steve Nice alijua kabisa ana pesa because alianza kuuliza uliza. Mwenye alimsaidia pesa ni Hadija, na alimwambia Hadija akifika kwake atamrudishia. So hizo pesa za GoFundMe ndo anaenda kuzidinya amrudishie labda Hadija, ama Hadija akose kurudishiwa. Nakumbuka rafiki zake them days walimkopesha pesa. Walipomkopesha pesa hakulipa na alisema alipi. Mnajua rafiki yake ni yupi? Maana mimi I avoid ku mention people's name. Ndo I don't, mimi ndo nisikue weak kama yeye. Yeye ametaja, oh, sijui ajipelekeza kwa nani, sijui Sakina, sijui Muli, sijui Ati, sijui mimi. Wajua kabisa ni rafiki yupi alikukopesha hela. Alipokopesha mihela ukaanikwa, ukasema nini? Urudishi hizo pesa. Baby, na kuonya, shika masikio yako hivi. Si anaishi Amerika. Hierarchy, hierarchy indeed. Hierarchy indeed. Yeye mwanamke hata hajui kuangalia mtoto kuma yake kama imepasuliwa ama haijapasuliwa, kama imepiga moyo kondo ama haijapiga moyo kondo. Yeye yakuja kuni address mimi. Wewe mwenyewe uko na mashida zako chungu nzima. Nikwambia uende ukaole na Manchester, kisa na maana uko katika kwenda Amerika, kula jeuri lako. Huyu mwanaume mwenye wasema yakulisha yuko kwa GoFundMe, anaombea watoto wake lishe, anaombea watoto wake chakula cha tumboni. Astaghfirullah.
Imagine.
Nimekuona kiumbe kingine dhaifu.
Mi najua nganti wanawake wanaweza chukia wanaume, ndio wanaweza chukia baba watoto, lakini utachukia mpaka watoto wako.
Yani imagine unachukia mzee mpaka wewe unakosa kuprovide hata watoto. Si basi wewe work hard useme I'll feed the kids. Wewe uking'ang'ana kutafuta bills za hospitali za nini, me I'll feed my children.
Baby, anafeed na nini?
Utanyima watu mpaka watoto wako lishe, chakula na uko huku
She ain't working, afanyi kazi. Pesa ya mtoto wake awa na ule msichana, ile pesa anapewa na serikali as disability. Huyu ako na ugonjwa wa moyo, huyu sijui ako ni msenge, anapewa zile za LGBTQ, na ule msichana mwingine anapewa bado hajafikisha umri wa miaka 18. Ndo Magda anazipiga peke, anazichukua na kuja kurushia watu lions huku TikTok.
Imagine.
Kufit in kwa hierarchy.
Labda hata anapiganga huyo mzee ngeta anamuibia zile tu change change twa juu.
Yes, kufit in kwa hierarchy. Na hata hizi pesa hizi za GoFundMe utaniambia watangoja ifike kiwango fulani aganyiwe za ku upkeep, akuje kutupia watu lion huko.
Na huko wanalala njaa kwa nyumba. No wonder tunashangaa kwa nini watoto wanavaa hivi. Angalia mzee, auntie, hii ni graduation. Hebu angalia vile wameenda wamevaa.
Shida.
This is a graduation, guys, they attend.
Hata sisi tunaomba jamani, kama uko na ka $10 kako utumii ka $50 mpatieni mzee.
Look at them. Aki anahitaji, huyu mzee anahitaji.
Magda ameishiwa na maisha.
Ona viatu amevaa, ona nini amevaa. Shati. Ona hiyo shati.
Mimi naye kwa ugonjwa sijui kulipiza.
Na hii ni graduation.
Mwenyezi Mungu huwa yuanilipizia kwa ugonjwa, lakini kwa matusi nitakutusi sawa sawa.
Exactly. Hiyo ni labda tu kama yao miguro hiyo.
Mimi kwa ugonjwa sijui kulipiza. Nimesema Mwenyezi Mungu amwekee mzee miaka na mikaka, ndo hawa mavipanya wasipate kuteseka, wasiteseke duniani. Maana huyu mzee akaondoka, wale watoto wanarudi wale walitangaza homeless.
Ona mzee ameuliza, if anything happens to me right now, what would happen to my children? Ako so worried.
Yani alafu anajiita single father. Single father.
Imagine anajiita single father of three.
Oh my God. Oh my God. Na uko alive, uko huku kazi yako ni kufightia.
Amejiita
We are hierarchy. Mimi hapa ndo hierarchy.
We are high. You cannot tell me anything. Nobody can tell me bullshit.
nani Tifi, waonyeshe hiyo GoFundMe iko wapi?
What?
Sawa, dakika moja.
Hizo ni aibu gani? Hizo ni aibu gani? Uko huko mara uko sijui Seattle, sijui ni wapi uko alienda na vile anapiga makelele.
Ai,
I am the vibe. You bring the vibe and your kid one hata wana kitu ya kukula.
Doni akuja achangie baba mkwe. Guy mwadhani.
Oh my God.
Guy.
The vibe now, karibu walale njaa huko.
Nakwambia sijui ataficha uso wake wapi mwari.
Shame.
Alihepa, huyu alihepa nyumbani. That's why she ran away. Thanksgiving alihepa, aliwahepa mbio. Aende akajivinjari. Sasa aliacha nyumba na shida.
Ai.
Uliacha nyumba ime haina ene ukahepa.
Mimi msaidie tu na hiyo video. Video tu ndo nataka kwa sasa.
Wacha ijifungue. Unaona ameraise hiyo 2500.
Oh.
Imagine. What a sad story.
Story yake yenyewe yasikitisha.
Nakwambia ni sad. Hebu someni guys. Aki ni sad. Hata after having a heart attack this summer, being out of work for 3 months. Hajafanya kazi miezi 3 na bibi ako huku akiambiana hierarchy. I drained all my savings and find myself in dire situations, unable to keep up with my bills, especially my rent.
We? Nakwambia hao hierarchy members wake si watamsikitikia. Na vile anajisikia.
Hierarchy.
Pwa!
At which, like everything else, has gone way up. I will never forget hearing the code red alarm as all the staff began preparing me for surgery, as I was rushed through the hospital corridors with tubes sticking out of me.
Imagine. Magda doesn't even take care of that divorcee guy. Sikizeni hiyo story hata mtasikitika jamani.
At like I was in a movie. Kai.
Mzee watu alikuwa anafikiria watoto wake.
Imagine.
Huyu mzee ana roho nzuri eh?
Imagine akasema it was surreal thinking at that moment, if something happens to me, what will become of my children? Aki sio hiyo si ni sad? Ati coupled with my recent divorce. Ona pia hiyo divorce imempatia stress. Life has been getting harder and harder financially. Na bibi yako huko hierarchy kiguruma. Yeah?
Unajua bibi naona alipoona huyu bwana hana pesa, ilibidi labda aanze kumdharau.
Imagine.
Yes, Gigi. I'm sure Magda is a whore, ndo alishindwa kuweka huyo mtu.
Angalia bili yake ya hospitali 110,000, auntie.
That guy, I he. Alafu niwaulize, ngojeni niwaulize swali.
Mtoto naye unasikia, and my son had a recent procedure, his bill was over 70,000.
Si ni Mwamerika? Manake tumeambiwa na Magda wao ni Waamerika, hawana insurance.
Hawana. Kukiona anachangisha hivyo ni kama imefika mwisho auntie, imefika mwisho mpaka anaomba, imefika mwisho. We uoni? So when I had to make the choice between purchasing my heart medicine or purchasing medicine for my son, alikuwa hata amechanganyikiwa atalipa gani ache gani. Of course I got my son's medicine. Kwa hivyo alichoose mtoto. Ye alichoose apatie mtoto dawa, ye kwanza yake ingoje.
Na Magda ako hapa kupeana lions.
Imagine keeping my three hungry, sikiza venye amewaita, keeping my three hungry teenagers fed is a whole different matter.
Hey.
Tayari kuna shida ya chakula.
Chakula hapo amesisitiza food ndo shida.
Amesisitiza is a whole, imagine. I thank you in advance for any support you can give to help me and my three children. I have worked all my life in non-profit helping others, and today I need help. Thanks for your support. It's not easy being a single dad with three teenagers. This is sad. This is really, really sad, guys. Oh my God.
Na mimi wacheni niwaambie team yellow. Okay, mimi kama like unasikia roho yako imekugusa, enda usaidie, lakini for me I won't.
True. If you're willing to help this man.
Reason why Magda will take the money na aende apiane lions, so siwezi fanya huo ujinga. So wewe ukisikia roho yako imekugusa, enda upeane, but team yellow, yule wajijua we ni damu, don't. Hatuwezi kupeana Magda pesa, aende afanye kazi, si kukaa hapo na kunywa mipombe.
Imagine auntie, huyu bwana anaomba 2 3, hiyo ni kama $2500. Sahii ni pesa ngapi? Ni kama 300K.
Yani 300 na Magda amegift karibu 2 million.
Anaomba tu,
Like what the hell?
imagine.
Kwani amerogwa msichana?
Mpaka bwana amejinyima pesa yake anunulie mtoto dawa, wamebaki bila chakula.
Dawa. Kuna mtoto wa Magda mmoja amefanywa sajari ya moyo, huyo kijana.
Yani mtoto wake ako on medicine.
Sajari ya moyo si kitu ndo. Imagine. Jina ya GoFundMe, enda uangalia, anajiita Stacy Harris. Utaona picha ya mtoto na kijana. Guy, labda ni huyo mtoto amefanyiwa surgery maybe. Utaona hivi inaijiita hivyo Stacy Harris, and then when you open it you see this picture. It's so sad. So sad. If you can imagine.
Kusmoke, ana smoke, anapiga kelele. Huyu mzee wafaa apumzike kwa nyumba yake.
Anawapigia kelele usiku na they are on medication.
Guys, kumbe hata nyumba sio yake, mumesikia ni rent.
Wana kodi.
Na Magda alituambia hiyo nyumba ni yao. If the husband has the access, tutasaidia. Lakini Gigi, you see this husband anakana roho ya huruma. Magda anaweza mlilia akamwambia hana pesa na akampea.
Anahurumisha venye ameandika hiyo statement auntie. It is so sad. Yani huyu mwanaume amefika mwisho mpaka anaomba 2,000. $2,000, $2,500 anaomba.
Hata ndo saa ingine unasema hata Mungu si angempatia Magda hiyo tu.
Mnisaidie. Yeye ndo angepatiwa hiyo hatataka. Wamwache huyo mzee alee watoto.
Bora hata angelay low, hata angecheza fanya tu mchango, angekuwa amelipa hata rent, tungesema ni mama anakea kuhusu watoto wake. Jamani, ako Seattle anavuta unga. Oh my God, sija recover
Imagine. Unajua huyu bwana hata anaogopa, anaogopa time.
Nakwambia vile anaenda, I saw hiyo na ni bo. Na by the way, post ya one day ago, si ati ni juzi, si ati ni ya last year, tuseme mzee alipona juzi, jana, one day ago. Nendeni mjiangalie
tena akiwa ako kwa nyumba ya umbwa na huyo bwana anaandika ama single father. Si sahi ako kwa bwanake.
guys, mmesikia vile Magda amenicharaza akisema the way ako na pesa, yes, the way anaweza kunilisha mimi na vipanya wangu, the way anafaa sijui aniingize kwa salary yake sijui ya tax. Hey! Ulikuwa unafikiri hatutakupata wewe mbwa?
Kanunulie wake dawa mtoto, kanunulie mtoto dawa na uwafanyie shopping ya chakula.
Yaani mwenzangu hata sijashikwa na usingizi tayari tushamvumbua.
Yes, na wafanyie shopping ya chakula bana we. He?
Imagine Magda akiona njaa imezidi kwa nyumba iwatoroka. Ati ndo alikuwa amesema alienda kusherehekea Thanksgiving, akauliza sijui na nani mwapikia nini, ati nimepika taki, nimepika pilau. Hai! Hiyo siku ataka kukuja na kamera. Murongo mama, urongo umekujaa. Familia ndio hiyo imeandika Kumbukumbu la Torati, mzee wa nyumba venye wako na njaa wanaomba za chakula, za kuweka tu chakula kwa meza, nyumba rent.
Amewaita three hungry teenagers. Amewaita hivyo. Watoto wako wameitwa three hungry teenagers.
I'm telling you.
Njaa, njaa Magda, njaa iko kwa nyumba yako.
Gigi aki kuna Jiji na kuna Gigi. Sasa tutamwita kuna Gigi na kuna Gigi.
Huu ni Jiji, Jiji. Jiji alafu ingine yeah.
Angalia guys, ile Simba alipatiwa na Steve Nice ndio yenyewe ameenda akanunua nayo Hennessy na akanunua misokoto yake ya bangi na akakuja akakaa.
Imagine, alafu una brag unakunywa Hennessy. Unakunywa Hennessy na bwana wako anaomba pesa.
Oh my God, this is very sad.
Hey, Magda, this is sad. Very, very sad.
Mzee, wache nimtoe huyu mzee hapa we
Ndio maana hata anaenda graduation tu hivyo venye amevaa whatever. Hata hakupiga hata kasuri. Yani Magda, it's screaming shida behind your background. No wonder the frustrations.
na vile alikuwa analia. Unajua Magda ujisahau. There's a time she cried a river on this platform. Oh, I'm going through, iko Facebook. I'm going through a lot. I'm going through a lot. Sijui nyoko nyoko gani, sijui finyo finyo gani. Ati leo ndo unakuja kuniaddress wako kwa address nani mbwa wewe? Malaya kiweti. Usijaribu kushindana na ndovu kunya. Kila time mimi mtu akiniletea za ovyo, mimi ndo nakuwa mshindi. Sasa wewe ndo mnyonge. Kumamako wewe, hizo pesa umepatiwa leo za gifts, kanunue, kafanye shopping.
Wafanyie shopping ya chakula.
Enda kwa ile shopping ya euro moja moja, weke chakula kwa nyumba. Mshenzi ulivyopumbavu, na kutafuta pedla yako wapi na kwenda kununua mipombe ya pesa kidogo. Ungekuwa unakunywa Hennessy wewe ungekuwa umeshatuflosia chupa. Jamani Don, unaenda kushikana na maskini hohe hahe. Kisa na maana ati ni kizungu cha mapua kenye ambacho hakieleweki. Yuaka kama yongea na mang'ong'o. Hey, takataka. Aende afanye kazi. Huyu mama hakuna kitu anafanya kwa nyumba guys.
Kai,
Aende afanye job alishe watoto.
Ama kama ni hiyo, ndio maana anti alikuwa kwa hiyo statement yake anashinda akisema mboka, nyinyi hamna mboka, mi niko na mboka. Basi sawa, wewe hata inakaa ni kama you need the mboka more than us, because sisi wamekula vinono, wallahi chakula iko, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Wewe ndio unahitaji hiyo mboka, uende uwafanyie shopping leo. Please, I hope you take that $100, you go to the supermarket, you buy them food. Baba yao aache kuwaita three hungry teenagers. Please. And you buy your son medication. You calling my son sick? Kumbe your son is the one who is sick. Kumbe your son is sick. He's just from surgery.
Na mimi naomba watoto wakae na huyo mzee.
Lakini tabia ya kuambia watu ati babake akufe, mi usiniletee misfortune zako,
Exactly.
usijaribu na frustrations, usiniletee.
Frustrations. Midlife crisis.
Ndo maana umeenda kugana bebi wangu, ndo mnyonye pesa, umunyonye mtoto wa watu umalize, mwana haramu msafiri.
Imagine. Ndio maana anaringa ati wenye wanakulipa, ati wenye wanakulipa ndio hao niko nao hapa. Kwa hivyo unataka pia we ulipwe, right? Unataka ulipwe ndio upate pesa ya kununua chakula.
Hata alikuwa ana stretch muscles zake, eti anataka kuonyesha kuwa anaweza nichamba. Hey! Mama mimi na tena bado hatujakuletea mamako akikuwa nafunza jiggers za mguni, manake nishapewa hint. Wewe utakoma kama vile ulivyokoma kunyonya titi la mamako.
Sasa kama hata hiyo nyumba hawachi chakula, mamake mzazi mwenye ako huko anatumianga hata pesa yote mamake kweli?
Wewe utanikoma. Mamake nasikia kuna jiggers,
Kai,
ana jiggers,
my God.
mama ana jiggers. Ati kishenzi kinaniambia mtoto wako ana mimba. Oh, mtoto wako amezaa, ni wangu, sio wako, ni wangu
Na wako healthy,
na niko nao.
na wako healthy, alhamdulillah.
Sio wewe mwenye sio wewe mwenye ambaye ni kiguu na njia.
Asante kabisa, tafadhali waambie tena, ni wako na uko nao.
Kwa nyumba za wanaume anazurura mpaka karibu ubakwe on camera.
Yes
Mwanaume anakuambia vile atakubaka. Si ushughulike na ya kwako Magda. Mambo yako ni kama ni mengi kushinda yetu. Yaani sahani yako imejaa ambayo unafaa ushughulikie. For real, for real. You are out here impressing people who don't even know you. You are out there sending lions and bragging with gifts, yet your own son needs medication. Your own son, Magda, anahitaji medication.
kabisa, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Oh my God.
Hawana chakula. Mzee anasema hajafanya kazi miezi 3, hana pesa, hawana rent. Ni kama hata ndio amesema ni kama imepandishwa bei. Amechanganyikiwa mpaka yuaomba 2,000 na wewe unajigamba, I even showed Steve Nice what I do in Kenya. You think I don't make money? Then give that money. At least even if you hate that man, at least feed your children. Ama si ndio time?
Yeah, kabisa.
Chukia mwanaume lakini patia watoto chakula na upatie dawa.
Umala hapendi watoto, hapendi watoto wake,
Hapendi
Hapendi watoto wake, hapendi.
Pendi, si hata bwana nimwambia, bwana
hapendi.
Eti anashinda akituambia eti hierarchy,
mwenyewe animwambia, "You're so mean. You're so mean to everyone, even me, my kids, even the dog." Nishaambiwa mpaka umbwa.
hierarchy, hierarchy, mimi ndo kusema mimi kama unataka hiyo kazi ya anti ya kucharazana ulipo, si ungeenda tu uambie tu Rochi tu uko behind the tent unataka hiyo kazi. Ni kama imekuwa ikimuuma sana.
tu awaambie anataka, ange go straight to the point, aseme anataka pesa.
Sema tu.
Sema directly you need money because your husband your ex ameweka GoFundMe.
Au ni aibu.
You need money. That house needs money. From wewe, bwanako, watoto mpaka umbwa inahitaji pesa.
Alafu the funny thing, uko hapo unaturingia about level, about I say, yani nimeshangaa sana na Magda kusema ukweli, yani mimi kusema ukweli mimi amenishtua.
Kai, kai.
Tu anakuja kutupigia naye hapa kelele ni nani? Ni I say.
Anajifanya tajiri time. Tajiri anajifanya tajiri. Lakini kwa ground bwana hata ana 2,000. Hana hata hiyo, hata ana hiyo 100K. Hata ni maajabu hao watu wametumatuma huko, imebaki only imefika hiyo pesa imetumwa only 70. Wacha niangalie imetumwa ngapi. Only 75%. At least hata hii weekend labda wamepata pesa. Leo at least hata wanaweza enda shopping labda wakanunue chakula ya wiki. Wafanye food rationing ya wiki. Imagine. Na mtu unajigamba hapa.
Na huko hapo unatupigia kelele eti hierarchy, hierarchy.
Yeah.
Na unakuja kugusa watoto wa mwingine na wako wamekushinda. For heaven's sake.
Guy, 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 guy.
Are you okay? Are you
Wako
Alijua, lakini
normal?
mwenyewe.
hii yote itatokezea leo.
Guy.
Alijua.
Hakujua karma yake na ni kama nakwambia, nilikuwa naambia tu Tiffany last week, Magda ndo next. Nilijua tu ile speed yako nayo, naona amefikiwa.
Ameganda. Unajua ile kuganda ndio ilikuwa inanitatiza. Rochi akienda hivi ashamfata, Merupicha akienda hivi ashamfata. I'm like something is not right here. Kumbe mwenzangu ameangalia ni nani atakuja kumwambia shida zake.
Imagine. Hey, at least hawa watu wametoa kina Gregory, Alan, Sue, Wendy leo wanafanya watoto wako wakule Magda. Mmesema si tunaomba, ndio huyu wako anaomba tena ni mzee. Uwi. Hey, Brian, Lisa, Jennifer, Melissa wamekutolea at least hawa leo wanafanya leo watoto wanakula unono. At least.
Eti uko Kenya, uko Bamburi, stage ya paka, unateseka. Oh my God, nani wewe Magda, and your kids are going hungry.
Mpaka wanaitwa three
Wale hata hao wake hata sio hungry, hao wake ni hungrier. Maanake
angry, angry birds.
Ai, ni aibu.
Guy,
Yani anti, yani mimi kitu imenishangaza anti ni vile anakaaga hapa akitu last year, ni last year ama this year alituma lion sijui 17.
hizo lion ulisikia alikopa kwa Senji akapewa, Sakina akampea, Pandora akampea, ni watu kadhaa walimpea na walimpatia lion tatu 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 kumziba aibu.
Mungu wangu.
Si ndio hizo pesa alikata kulipa baby? Si ndio hizo pesa alikata kulipa?
Haya,
Yes, na akasema alipi. Alijaribu kulipa lipa akafikia katikati akashindwa.
this is new.
Hata Konkara. Sasa sijui Konkara, sijui ama nani.
Walai ya mimami conclusion, watu wa Amerika ni mafekero, mafekero wako kina Magda, mafekero. Hey! Hebu ongelesheni mwenzenyu huko watu wa Amerika, mumkaishe chini, manake huu mzee ako health.
Nao ngoja.
Unajua nini time?
Aliambia watu hivi Romeo akipata tax return yake atarudishia kila mtu pesa zake.
Mtamkoma
But instead she got the tax return. What did she do? She started distributing lions to Ati's platform. Watu walipewa lion mbili mbili tatu tatu. Hiyo si
Hizo ndo nilikuwa nasema hizo lion alipeana 20 hizo. Kumbe mtoto wake anataka dawa ya heart.
na bwana, sikumbuka time, kumbuka time bwanake ame sacrifice tayari.
Mimi acha niweke watoto wangu first order, sitaki kuwa Magda.
Ujue bwana ametumia 110K hosi, $110,000. Hizo ni pesa ngapi guys? Karibu milioni ngapi? Ehe. Alafu sasa kwa mtoto pia akatumia 70,000 surgery, ya surgery ya roho. So bwana amejisacrifice hapo, ameuliza sasa, nikakaa chini nikafikiria, nipatie mtoto wangu pesa nimnunulie mtoto wangu dawa ama mimi niende nijinunulie dawa.
Akanunulia mtoto.
Akasema afadhali ninunulie mtoto. Alichagua mtoto. While the husband is choosing the kids, Magda is here threatening us with hierarchy.
Hey, alafu wacha nikwambie Magda, najipiga kifua.
Mungu wangu.
Enzi za kushtua Miss Mwakio anti aka Penina Kimeru zilipita na wakati. Kashtua huo mkundu wako wenye ambao umeshindwa kulea. Mama mpumbavu, mujinga, mfedhuli, usio na aibu, usio na haya. Unakuja unarushia watu milioni wenye hela zao, watoto wako wenye ambao uliwatoa kwa hiyo kuma yako chafu, unashindwa kuwa mama mzazi. Shame on you. If your kids wameshindwa kulea, how about a mother mwenye ana jiggers?
Hapo sasa.
Mamako anaombaga kufa kila kukikucha, kifo njoo nichukue. Jua kuna mtoto amelika, lakini anasema fadhali angezaa waru apike na kabeji na carrot, aite wageni wakuja kule na ugali ama na msele.
Nakwambia huyo mzee ako depressed, ako depressed.
Mtu umesema eti angeza waru.
Wakuwa wapikwe waru, itengenezwe mashed potatoes na mince meat.
Yes babe,
Wakule wa enjoy, waseme alhamdulillah.
waenjoy, wa celebrate.
Yeah.
Manzee utamhurumia. Wache nikwambie Ayana, ungesikia yale matusi amenipromoshea. And ache niwaambie, mimi si eti wanasumbulanga na matusi, but kwa mtu mwingine of course yatamhurt, sawa, of which inaeleweka. Sasa ukisikia hayo matusi wewe, alafu usikie na hichi kisanga kenye tunapiga hapa, unaona kama ni kipindi re, mnaweza ona ni urongo. Ukimsikia vile anaongea na anga, kumbe anga.
Anajigamba, anajigamba, makasiriko, bitterness. Ndio maana huko alienda kwa party yenye hakuwa amealikwa, walai, akavuruga party.
Wait, wait, wait TV. Nani Joy Gala alikuja kusema vile hakuwa ameinvitiwa?
Yes, kina Jegelo alisema wote waliconfirm she was not invited. Kulikuwa na list na wakajiweka kwa WhatsApp, ndio maana wakatoa paka pesa ya kulipa Airbnb. Walitoa do, walipanga sijui ilikuwa ni watu saba ama ni watu wangapi, walilipa. The Airbnb was 1200, so Magda hakukuwa kwa hesabu because yeye haje contribute. Utawekwaje kwa WhatsApp ya mata? Wewe unataka ukae kwa WhatsApp ya matajiri?
Alafu wacheni niwaambie ukweli, iwa haikelewi. Yes, alitoa ndugu yake uhai, yeye ni cause of that, na ndo maana hiyo damu inamfata na inamganda na inamwandama. This woman ain't happy. Alianzaga kusaidiwa enzi za 19 UB40 tukiwa Facebook, upo time na watu wenye ambao hamumjui mmekuja kumjulia huku TikTok. Alianzaga kusaidiwa enzi za 19 UB40 because nyumba ilikuwa sio nyumba. Huyu mwanamke hataki kufanya kazi, yataka kunywa mipombe na kuvuta mibangi na sigara.
Njo big screen nikuweke na Jackie.
Hapo kwa she's not happy, me and I agree with you 110%.
She's not happy time ukweli.
Magda is not happy.
She's not. That's why even ile kutoka nyumbani alikaa kama amehepa home, because ukitoka kwako ufai kutoka na hiyo excitement time, si ndio? Like it's like you're happy when you're away from them. It's like you're so happy. Like yeah, alikuwa kumbe hata ni kama no, aliogopa kwenda Thanksgiving. Maybe hakukuwa na ene kwa nyumba, maybe hakukuwa na food.
Facebook alikuwa anajiita Magda Harris.
Saa hii ndo naanza kushikanisha, kumbe hata unakumbuka hata
Magda Harris, hivyo tu Magda Harris is right.
enda kama umpate, enda andika nani, enda Google andika Stacy nini, kama mumpate andika Stacy Harris Google.
Kama wacha enda uangalie Stacy Harris.
Walikuwa anauliza alikuwa anajiita nani Facebook huyu mwanamke?
Magda Harris
Magda, Google tu.
Magda Harris.
ama Thanos. Ati let me anasemanga
Unajua, acha niwaambie,
Hajaijita Thanos, alikuwa anajiita Magda Harris.
ati let me unleash Thanos.
Boys to men.
Unaunleashia nani Thanos? Na mnalala njaa.
Ati huyu anaitwa nani? Ati anamwambia huyo Don. Eti man is this motherfucking fact bitch. Alafu saa hiyo Don akiniona nilete sura atanitongoza mimi. Ulikuwa unafikiri ukisema fat, una underline the word fat ndio asinitongoze. Sina haja naye. Lakini katika mimi na angalia ulivyo na uko na mdomo mchafu over shimo la choo. Mimi Don wako akiniona hivi atanimezia mate, maanake kwa umbo, kwa uzuri, kwa ubaby face na Mwenyezi Mungu alinibariki.
nakwambia anti sahii ndo naanza kuona. Unajua ile siku alikuwa anatusi ati alimwambia vile watoto wake hawampendi. Kwa hiyo sahii naanza kuona kuna vile alikuwa ana project.
Wake anareflectia wake, ana project
Yes, sahii ndo naanza kuona alikuwa anajiproject.
Ni wake.
Oh my
kila kitu yenye amesema time. Ameniambia mimi mtoto wangu ni mgonjwa, kumbe wake ni kijana wake ndo mgonjwa. Anaambia sijui nani atakufa, kumbe wake.
Tifi umeona? Tifi ametoka kutoka na mtoto wa Tifi saa hii. Eti Tifi mtoto wake ako na condition sijui inaitwa nini.
Saa hii akisema mtoto wangu ni mgonjwa, kumbe wake ndio mgonjwa, ametoka paka upasuaji.
Kumbe wake ndo anagonjeka.
Imagine. Mshaisikia mtoto wangu ako hospitali? Alhamdulillah, Mungu yuko. Kai Magda, kai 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 kai. Kai kukuta kai Mungu.
Na Bagda ni muuaji mkubwa sana.
Gangster mwenye hana akili.
Huyu akidipotiwa, huyu kwa mfano adipotiwa huku Kenya, anakuwa ule mwizi wa mapanga.
Mapanga le.
Huyu utampata mpaka atenda huyu atakuwa ghetto huko.
Tena ache nikwambia utampata ghetto, atakuja huku Mombasa kufanya ile wako kwanza kunyonya watu matiti. Huyu
Atabidi aingie wakali wao. Inaitwa wakali wao.
wakali kwanza ndo huyu aje kunyonya watu matiti, ukimkuta amevaa jeans na ametuck in t-shirt ndani.
Wakali kwanza.
Yaani mtu hata ana akili eti anauliza eti Antiti juzi anaulizaje nani eti anauliza eti Steve. Eti Steve, mi naam.
He,
Wacha nikwambie, Steve ni vile tu alibembelezwa na Roch, but kama sio Steve, Steve was right.
Steve was right about everything. Aliambia Magda, sasa umeachwa na mzee, sasa umekuja huku kutusumbua badala ukae kwako. Walijua alihepa nyumbani. Alihepa. Alihepa kwa yani guy.
Lakini how come unaenda kwa nyumba za watu, unaona watu wanapangia kwa live, then unajua location iko wapi, unaenda kudoea.
Imagine una pop in.
Eti juzi anauliza
Kujilazimisha, maana hata alikuwa amebaki hakukuwa na mali. Unaona kama hiyo siku angeenda hiyo party angelala wapi anti? Na unasikia ati Uber zilikuwa zimekuwa expensive, so ilibidi amekaa huko mpaka asubuhi ndio aondoke asubuhi.
Hey.
Hana pesa hata yenye unasikia alisemaje ati ile Uber ilikuwa $400, so alibidi akeshe, walikesha na ndio hiyo kukesha hiyo siku kuamkia asubuhi yake nini no asubuhi yake ndio nani alikuwa anamtoanisha, anaitwa nani, Steve Nice.
Tena Bobo ndo alimpatia lift. Mpandishe Big Daddy,
Kuamkia hiyo
mvuruteni Big Daddy,
alafu wewe utaulizaje mtu eti
simuoni kwa request,
amepatikana
nimemvuruta.
Na ulizaje ambea wenzangu, tumefikia Magda wapi?
tuambie We
eh?
Kuna nini huku? Ndio nimeamshwa hapa na masimu kama 59.
beste yako wako huko GoFundMe isiwe wanaomba do, si bigi uchangie huyo mzae.
Kila mtu anaomba do kwa hii dunia. Pesa imefanya nini?
Bwanake ni msik, mtoi ni msik, hawana do ya kulipa keja.
Msomee, naomba mfungulie ukurasa umsomee ndo aelewe.
Unaanza na hawana hata watoto.
Angalia nani Sonia, si Sonia, Jolly, hata sisi ndo tumevumbua hiyo baby, but thanks.
Nyinyi mmepata wapi kama siku? Amja Google?
Sisi si ni wambea bigi,
Sasa mkapata wapi?
sisi tumepata Facebook na imewekwa one day ago na msichana wake.
Iko Facebook.
Oh,
Ni bwana alipost.
bwana ndo amepost ndio.
Ndio hii anaomba GoFundMe, anaomba pesa.
Eka TV big screen jamani.
Hivi jamani, tafadhali tusomee jamani, Tifi please.
Ndio hiyo. Ndio hiyo ameandika, yes I had surgery in May. Si ndio hao watoto wake? Si ndio bwanake?
Soma ile ya chini ile, soma hiyo alafu urudi hiyo next.
Ndio hiyo. So kuna hiyo. Ngoja nikusomee kwanza hiyo kidogo. Yes, I had a heart attack in May. I only told a few people, but I'm thankful to be alive. The hardest part was worrying about my kids and what would happen to them. I'm a single dad with three amazing teenagers, just trying to ensure they have a bright future. Haya.
Kabla hujatoka hapo, hebu enda comment, wanasema eti enda comment.
Wanasema comment.
Ewe hapo kabla uende, sijui kuna nini.
Comment ndo hizo. Continued blessings to you and your family. My thoughts and prayers are with you and your family.
Yaani na
As a single dad, I can only imagine whatever, whatever. You've done a great job. Ona mabeste zake wanamwambia tu ile ya iza iza, pole pole.
Nikuulizeni. Before tusulubishe Magda, how is a single dad and they just divorced the other day, not too long ago?
Ashaji, yani ni kama it's already done done kabisa ile pabaya.
I think Magda alijitoa kwa watoto wake before hata divorce.
Haizi kwa Dan, sikizeni, let us have a conversation here, tusirukeruke kama popcorns.
It's okay.
Every time Magda anakuwaga kwake, she had portrayed that regardless of how they've separated with the hubby, they're still in good terms and they're cooperating in a good way that hawana any vendettas. Kuna zile ile nini? Kuna zile vile watu wanakuwaga na chuki, somebody hate their ex and all that stuff.
Yeah.
She's been in living, hata akitoka hii Seattle juzi, alirudi kwa hiyo nyumba and she can still call her honey and stuff and stuff, which means they're still in good terms. Why would the dad post himself as a single father? I mean, like, mimi nataka I want to ask logic
Sasa unaona big, unaona big,
I think she's portraying
questions. Let us not just be crucified.
Big, ngoja nikwambie, hiyo ilikuwa ni side ya Magda. Sasa hii tumepata side ya bwana.
Unaona kila coin iko na side yake. Hiyo ilikuwa ni side ya Magda vile anatuambia wana cooperating, they are in good term. Hiyo ni side ya Magda. Tumepata side ya bwana. Mimi sioni kitu yote wrong hapo.
Ndio hii the bwana amepatia na story.
But mkisema single dad in terms of finances, si unajua nini wenye wako US, you guys know one thing.
Si ndio hiyo amejiita, ona hapo mwisho
Kuna watoto.
Lakini ngoja kidogo Bigi, unajua bado hata hujasomewa story, si tu
imeandika.
So many story basi.
tumsomee then
Nikusomee.
Si mnisomee hiyo Tiffy tafadhali.
aelewe.
Nisomee ndio nielewe.
Ndio hii amesema after having a heart attack this summer, being out of work for 3 months, I drained all my savings and find myself in dire situations, unable to keep up with my bills, especially my rent, which like everything else has gone way up. I will never forget hearing the code red alarm as all the staff began preparing me for surgery as I was rushed to the hospital corridors with tubes sticking out of me. Like I was in a movie. It was surreal thinking that at that moment, if something happens to me, what will become of my children? Coupled with my recent divorce, life has been getting harder and harder financially. I am forever grateful for the staff at Bayshore Medical Center in Holmdel, NJ for keeping me alive. I was in really bad shape. My high school boys are both high honors roll students, and my middle school daughter recently was named All State in esports. It was when I look into the eyes of my kids that I start to wonder what happens to me. My hospital bill was over $110,000, and my son had a recent heart procedure, and his bill was over 70,000 USD. So when I had to make a choice between purchasing my heart medicine or purchasing medicine for my son, of course, I got my son's medicine. Keeping my three hungry teenagers fed is a whole different matter. I thank you in advance for any support you can give to me and my three children. I have worked all my life in non-profit helping others, and today I need help. Thanks for your support. It's not easy being a single dad with three teenagers.
Rudi kwa ile post, alafu kuna
Before
Okay.
comment ya mtu.
ngoja Big Daddy,
Before
Ngoja ngoja
kuna swali
mrudi, can
kidogo kidogo niambie kitu kidogo kidogo and one minute mama.
nitakuuliza. Ngoja pia mimi nimuulize Bigi swali. Bigi, Magda ameshakwambia story yoyote kuhusu hii issue wakati
No, hiyo issue, let me be honest.
And
Hiyo issue first of all I mentioned, but one thing I know Mwakio, mimi sitaki kuongeza chumvi ama kutoa anything kwa statement. Magda has been mentioning that they have divorced and they are happily living together. Haja decide kupart ways na bwanake, hawana any vendettas ama haku mention anything to do with financial situation, which we both know that amekuwa, mimi kama best yake sitaki kujitoa kwa hiyo path, not calling out somebody because akona issue going on. She's been saying one thing which I only can testify to, that she's divorced and they're still living under the same roof in agreement that wameamua kukaa pamoja even after divorce. Are we understanding each other on that point?
Yeah.
Yeah.
With that being said, there is nowhere that she has mentioned that they're struggling financially, ama the husband has been struggling financially. But what I know from my own perspective and my understanding, that they are happily divorced, that are still living under one roof together on basis that wamekuwa na agreement of kukaa pamoja. Am I making sense to any of you right now?
Yeah.
Yeah. So mimi and my understanding, kenye tumekuwa tukishare naye all along, najuaga ni wale unajua kuna couples wanaweza divorce, but because they don't want to share things, they don't want to hawataki kwenda through system kupart ways with law and dividing properties together. Kuna wale wanaweza divorce but wakubali kuishi na agreement based on not.
But Biggie, which property na umesikia kuna rent? Wajua
So hiyo nyumba, the house that they live in, si yao, ni rent ama ni mortgage?
umesikia hata ana struggle kulipa rent.
Sio sio.
Haya,
Ana struggle
So it's
wajua sasa the only thing Biggie naweza kukutuma ni kwamba now
kulipa rent na kulisha watoto.
Nataka na,
call your friend, muulize ni nini hii yenye inaendelea, sielewi, because sio sisi tumeandika, yeah, sio sisi tumemwekelea, but it's the husband.
I will definitely call her. I will. Awe na wewe hawa tu ni udhi conversation saa zingine. Can you guys just chill, man? We're having a conversation like grown up people. We drop big na wewe hatuwezi panda hapo upeane opinion yako. Land sijui land of the broki.
Tiffy,
Can you just chill out, please?
Yeah, tuelewe.
enda hapo kwa comment.
Hakuna mtu amelewa hapa. We have sober mind and we're having a discussion. This is not, hakuna mtu amekuja kushout. Damn.
Na I think alikuwa the same alikuwa anapitia awaambii, alikuwa anajificha, ndio maana alikuwa
Okay. Na Tiffy, enda hapo kwa comment.
Okay, like I said, Mwakio, the only thing naweza fanya kama mtu like a grown ass man, Naweza mpigia simu ni find out from her, which she may not be able to explain much based on what is going on currently.
loud all the time.
But like I said, most of us guys tushajua Magda akiportray ile picture that they're divorcing but they're living together because bado wako na hiyo agreement. Hatukujua the hubby was struggling financially, hatukujua the hubby ametoka surgery and all that stuff. Tusikuwa watu wa kusukuma moto kama vitu. Mimi sitakuja hapa kudanganya niseme sikuwa najua.
Kwa nini Bigi ni kama uelewi kenye imefanyika?
Ah, sisi unajua kwa nini Bigi? Bigi, huyu mwanamke ametutukana usiku mzima Team Yellow.
Ametutusi, ametutusi, ametutusia mpaka watoto,
Ametudegrade vile sisi ni masikini, ameweka watoto wetu ndani, so sisi tuwache, tutamkanyaga
ametutusia watu.
Sasa nikuulize nakuulizaje Mwakio?
ataloe.
For instance, what if kama yajui hubby amecreate hizo magofund and whatever is going on?
Yes.
Like just for an example.
Ndo nilikuwa nawaambia unanikatisha, ndo nilikuwa nakwambia
It's none of our business. Yeye
Ako kwa
nani Tiffany, you listen
alitukuza.
hawezi kosa kujua because of course anaweza kosa kujua because it's one day old, but now
kidogo. No, auntie,
Mwakio sikiza, Mwakio,
auntie listen kidogo basi,
nisikizeni,
unaona hizi manyumba watu wanaishi huku US, Mwakio, usiassume
si listen kidogo.
amjani
that maybe anajua. Just listen please. Tusinini, let's not talk about
Biggie, sisi tuko kwa vita. Biggie is like you don't get it. We are at war. Biggie ametutukania mtoto, ametukania mtoto wangu ni mgonjwa na wake ndio ametoka surgery anahitaji dawa.
Tiffy, hata mimi nimetukanwa na ugonjwa wangu na kila kitu, but it does not make me less human
Ndo nataka kuambia enda kwa hiyo post
We don't care.
being. I'm still strong and
Biggie
hapo kwa comment.
winning every day.
usijali.
Wait, order Bigi, nimeambiwa hivi na huyo huyo rafiki yako, uje unitombe, nisikize.
Tiffy, sikiza, Tiffy. Yes. Wewe Ronek, wewe ndo utadrop umbwa hii gasia takataka ya Mwisco, mtoto wa malaya wewe. Si udrop wewe umbwa hii.
Alisema kukuhusu,
Atutaku
Ni sawa.
hebu ambiwa.
wewe, wachaneni na Bigi guys. Sikiza, nakupatia ujumbe. Ameniambia the only way I can lose weight nipate ukimwi, na akaniambia nikuje kwako unitombe, unipe ukimwi nikonde. I have the recordings.
Alikwambia nikuje nikutombe.
Yes, unikonde.
Sasa mimi ukimwi yangu Mwakio, ukimwi yangu si ya kupeana.
Auntie, in fact amekwambia ukimwi yako umepewa na Bigi.
Sinakwambia sasa, huyo ndo unaita rafiki.
Hebu cheza hiyo recording, cheza recording kwanza. Sasa tunaenda shit.
Kiki, please baby.
Haya, nawachezea.
Cheza hiyo recording.
Nipeni 2 minutes.
Kwambia Tiffy, kwa hiyo comment ulikuwa una scroll, kuna mtu amecomment anaitwa Joy ameuliza where is Magda, alafu Magda Harris amereply kwa hiyo comment.
Unasahau.
Ndio nilikuwa naambia Tiffy, enda hapo usome, Magda amereply, ako huku kwa comment section ya bwana yake.
Wacha.
Hii ndo najaribu kusema mna mimi siwezi kushout.
Si upige nini? Piga screenshot tuone.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Hiyo hapo.
Mtu ameuliza so sorry about but where is Magda Harris?
Thank you.
Akamjibu, imagine bado tunaishi pamoja, yeye ni single dad na mimi, yeah, na mimi ni single mom.
Hiyo ni Facebook. Tiffy, uko na WhatsApp yangu. Hebu nitumie niangalie na Facebook yangu. Acha mera ni confirm. Tusiseme ni wewe una umeedit tuone.
Tusomee bana, huyu ni nini anatukatisha katisha Tiffy, tusomee bana.
Maana niliambia hata Tiffy iweke hadharani, hata Bigi, wacha Bigi ni tutakuita Kiki, nitampatia ile kazi ya angalie ni wapi alianza kuniambia kuhusu, cause hiyo whatever ni ndefu pale
Wacha nikushare.
It's 2 hours long.
aliniambia
Yourself ati
atatukatia. Umeipata
hiyo utaona malai maisha ulijipotea Kenya. Let me tell you something. Mimi nikikuamulia au
Oh, Wild Kenya is one of us. So alitusi kila mtu kwa hii platform. Ndio tunaambiwa kazi yetu ni
Tiffy, usiniambie umeanza hiyo audio vile ni ndefu. Nimekwambia tutafute pale na nilikuwa nataka unitafutie mali, aliniambia
Okay, mnataka aje? Ehe. Nisikize mimi mwenyewe alafu ni mute, ni unmute niwawekee akitaja Bigi. Haya basi. Nipeni few seconds.
exactly, yeah, 'cause ni ndefu.
Okay, I got you.
Naambiwa kabisa we unifanye tabia mbaya, unipe ukimwi ndo nikonde, alafu huyo ndo unaita rafiki takataka yeye.
Hebu mnitumie handout guys, ni nini ni exchange ni level imezima. Siwezi recharge ni account.
Bigi, tuma kiru, wacha nikutoe na hand heart.
Wigi, hata mi niko na 10 bob jamani, mtumieni.
Nataka tu handout nitoe nini?
Eti akasema ati yeye ni single mother.
Nitoe
Yeah, ndo
Sasa mnasemaje anakosa kujua na ameenda kajibu hapo chini
Big has suffered for sure.
eh?
Hey. Yaani example zote ni mimi.
Si ameenda amejibu.
nimekutumia kwa WhatsApp Bigi, nimekutumia hiyo link.
Okay, ngoja niangalie.
So ameenda kajibu, hebu Tiffy tuwekee hapo tume
Tiffy, tusomee venye
Dakika moja.
na time.
Auntie, hebu niwaulize.
Yes.
Mnakumbuka bwanake akimuita mean mbele ya watu?
Eh, wewe unajua umelala tukavumbua.
Alimwambia you're even mean to the dog.
Mambo ya kushangaza.
Wewe si ndio nimeamka na mimi hata nimeamka saa hii 2 minutes ago.
Eh,
Ndio naamka.
Hiyo comment imeenda wapi tena?
Napata nimelipua.
amekuzimia kamera.
Wapi hiyo comment?
Comment ya mtu anaitwa Joy Gas.
Piga screenshot delete.
Piga screenshot
Joy Gas
Piga screenshot.
faster.
Ndio isi nini?
Yaani kwa hivyo anajua unajua nimewaambia aje jana usiku akiingia kwa hii nyumba yake ni kama huwa anakunywa times 2 times 100 yenye alikuwa anakunywa mpaka huko siku.
You say that exactly.
Yes. There's something that disturbs her akiwa kwa hiyo nyumba yake. That's unaonanga she must drink herself to sleep. Na ile anakunywa ile pombe, unaona huu ni usingizi anatafuta, huu ni mtu ako na depression.
Eh,
Mi najua tukikunywa kwa nyumba is even better than ukikunywa na nini na watu huko nje. Yeye utaona kama ile time alikuwa anakunywa na kina Biggie, she was a bit happy than when she's drinking in her house.
Acha nipunguze light. Ai, kwa nini nataka kukaa hivi venye nataka kukaa? Hebu nipanguze. Oh, wacha ni screenshot kwanza hiyo, he, kabla ipotee. Got it. Ati anajibu, imagine badala ya kusema kufeel sorry, unaona wale watu wamesema thank you nini nini, God bless and your family, badala ya ajibu thank you kama a diligent mother of the children or the ex-wife na adabu, anamjibu tu sijui aje.
That's savage. Eti badala na yeye aseme thank you.
Anafaa kuwa pale akijibu akiambia wale wenye wametuma hiyo pesa thank you very much.
Hata kozi ni aibu, watoto wamejiweka peke yao na baba yao.
Kwa savage jiji.
Ati anamjibu nini hapo huyo tako?
Ndo nilikuwa nashinda nikiwaambia someni
Ni nini itaki kufocus?
hiyo
Mumeroga simu itaki kufocus.
Soma tu direct.
Imeandikwa so sorry but where is Mag, ndio hiyo nimepunguza, ndio hiyo.
Magda Harris.
Anti nimepata.
So sorry but where is Magda? Akajibu ati imagine bado tunaishi pamoja, yeye ni single dad na mimi ni single mom, divorce. Hivyo ndo anajibu watu huko kwa hiyo comment, na bwana yake yuomba pesa
Na hiyo ni ile ya GoFundMe.
hapo kwa GoFundMe yojibu watu kama takataka, na bwanako anatafuta pesa ya watoto watibiwe.
Haya, nani Bigi angekuja nataka mumwekee. Guys, Kiki, weka watu wasikie. Bigi atakuja kusikilia.
Ngoja ngoja. Nini? Ngoja.
Sasa tuwekee hiyo recording ndio mjue vita zilianzia wapi. Alitafuta mwenyewe, amemkuta.
Hapo tu kwa Bigi peke yake.
Nataka kuwekea, ngoja kidogo Tiffy, ngoja kidogo narudi tena.
Hapo tu kwa Bigi ndo tunataka.
Nilikuwa nataka yeye akikwambia hakuna kitu kingine inaweza kukondesha, nimefika kiasi tu.
Ati mimi ni single mother na yeye single father. Alafu nani mnasema eti hajui and she knows. Unajua hakujua kama tunaweza fika hapo.
Hiyo post inaweza ikakuwa sio kweli nyenyenyenye we inaweza kuwa sio kweli wapi na ameenda huko akareply. That is fact na ni aibu.
Sasa Tiffy, finya hiyo account ya Magda Harris waone ni original account.
Ni yeye ako na followers sijui 2K ama ni ngapi, anaenda 3K.
Ndio tunataka kuonyesha watu. Bigi kuja
Usijaribu kuja kutuambia hapo eti that is impossible, that is kiang'oa kiang'oa, msijaribu.
na bado hatujamkanyaga. Eh, mvurute
Nimevuruta bigi bigi, nimekuvuruta accept. Sio ni aibu gani? Na huko huko eti hierarchy.
Haya, nimerudi guys. Okay, story iko hapo Facebook TV and I tried to call her, she's not picking up, so I have to wait until amke. Inaweza kuwa ni scam. So maybe somebody amepost.
Hii amelewa chakari, chakari bin chakari.
Nani ameelewa?
Magda.
Ah, ngoja kidogo Bigi, usiseme ni scam na ameenda amecomment Bigi, so pia yeye mwenyewe ni scam kwenda kucomment pale.
Pia
Umeona comment yake
Maybe ni AI. Unajua siku hizi a lot of anything can happen.
Na pia anti like unajua hiyo ilikuwa ni side if kama nani Magda alikuwa anaambia wakina Bigi story yake, hiyo ni side yake ya story anti.
ni denial Bigi.
Sahii tumesikia side ya bwana, hivyo ndo ina balance story yake sasa, ina balance. Yeye alituambia vile anateseka ku raise teenagers. Sahii yule baba ndo amesema yeye ndo ana raise teenager, Na Bigi asijaribu kutuconfuse. Hiyo ndo information iko hapo nje.
Hiyo sio nini. Mpaka their address, exact address where she lives. Address iko hapo, kila kitu. Unajua Bigi, kubalini kwamba rafiki yenyu alikuwa anajaribu kuwaonyesha everything is okay, lakini kumbe behind the tent mambo si mazuri. That's why she's drinking, she's loud, she's lousy, she's all over the place, she looks depressed. Unajua, those are the signs and symptoms to show you huko nyuma mambo si mazuri. If she was living okay and nini, angekuwa na hizo makasheshe mob, hangekuwa na hizo kasheshe mingi. Unaamka kututusia watoto na wako ametoka heart surgery. Magda, huoni aibu? Huoni aibu kwamba baba mtoto wako yomba mpaka dawa, anawaita three hungry teenagers, watoto wako?
Hata dawa Tifi, hata dawa Tifi, nakwambia hata dawa hatujashtuka. Food amesema eti mimi and my three children ndo tukule.
Food. I'm struggling. Imagine ana struggle na bills, nyumba inalipwa kodi. Wewe ulikuja kudanganya TikTok kwamba you're paying rent, you bought the house and your husband is struggling to pay the bills. Na unatutusi sisi wenye tuko Kenya.
Madam Hierarchy. Oh my God, hizo ni aibu gani?
Unatutusi sisi.
Madam ha,
Hierarchy. Unatuma masimba
Madam Hierarchy. Jesus.
na bwana wako anaomba pesa, anaomba, amesema please help me.
Food.
Hiyo si ni kuomba?
Anaomba food.
Ama si tunaomba simba, wewe bwana wako anaomba chakula.
Please.
Tuko tofauti.
Mpaka anajiuliza nikikufa leo watoto wangu wataishije?
Imagine ako worried watoto wataishi aje because akurecognize. That man doesn't even want to leave you with those kids. If you're a really good mom, you can hate the man, but you don't hate your children. You don't do that. If you're a really good mom, you would have gotten a place, go stay comfortably, get a job, pay your bills.
With your kids.
Yes.
Yes.
If you're the good mom or you're the better one. You're worse. Even that man is not even putting you kwa hesabu. He's not, yani hata akuconsider kwa hesabu ya watoto. Amejiita single dad with three teenagers. Wewe uko wapi kwa hiyo hesabu?
Ni aibu. Ni aibu mpaka bwana anasema mimi and my three children, I'm a single dad of three. Sisi tunaomba food.
Amesema I'm having a hard time feeding nini kushughulikia mambo ya chakula. Three hungry.
My hungry
Amewaita three hungry teenagers.
three hungry teenager. Oh my God.
Na wewe uko hapo ukisema hierarchy.
Na uko huko
Unatutusi sisi leo yamekukuta Magda, umefikiwa, yako imefika.
eti Tifi, unakumbuka akisema aje? Eti me I'm level the, my backup the level the seven. My pseudo bitch. I got some level. Like anatutambia sisi na level na watoto wako hawana hata food. For heaven's sake.
Go sell that level and buy your kid medicine. Yes. Go sell that TikTok account that is very useless in your life, right? And go feed your children. Baba yao awaache kuwaita hungry. Nilifikiria njaa iko Afrika, kumbe imefika Amerika.
Say, ausi akawa
Onanga si wenye tuko Afrika ndio tuko na shida nyingi kuwashinda.
yani ni aibu, ni aibu kubwa. Zile vitu amekuwa akituonesha hapa na vitu anafanya. Anakuja unatukana watu, unaambia eti mtu Mwakio uko na njaa. Nani ako na njaa sasa? Mwakio hakuna mahali ameanikwa. Who is anikwa ring now? Oh my God, it's so shame. Aisha,
Kumbe unasema Amerika sio rahisi. Amerika sio rahisi, na mwenzetu kazi yake ni kukunywa na kutembea na backpack. Kumbe nyumbani hata hujaacha chakula, meaning hata hii pesa ambayo wamechangiwa, the $2,500, I'm pretty sure that is what they are gonna use today to do shopping. Na wewe pia uchukue hiyo pesa yenye uliokota jana mboka. When you're doing comparison in this recordings that Kiki is about to play, you are playing, ulikuwa unafanya comparison ukisema sisi hapa Team Yellow hatuna mboka, ati wewe uko na mboka. Haya, sasa juu wewe uko na mboka, chukua hiyo pesa yenye ulipata leo ya mboka ununue chakula kwa hiyo nyumba, watoto wako waache kuitwa njaa na bwana baba yao. Tena hata si outsider anawaita njaa, baba yao mzazi.
mpaka huyo baba yani
Baba anashangaa, mimi nikiaga hawa watoto wataenda wapi?
mzazi mpaka wataishije? Alafu mpaka anasema eti Yani ni aibu, yani ni aibu kubwa sana.
Wataishi wapi?
Baba anasema I have worked my entire life akiraise watoto wake. It mean hujai kukua hata hujai nunulia hata watoto wako boxer. Mwanaume anasema paka I use all my saving. Oh my God. Magda, hizi ni aibu gani? Juzi ulikuwa na birthday, where did you get, ulipeleka wapi pesa zako? Juzi ulipata tax return, where ulipeleka wapi pesa zako? Unakuwaga una hang out na women of substance. Kwani nini unafanya nao na pesa zako? Ama umerogwa?
Ukituambia hapa Fyetu Nation.
What the
Fyetu Nation na bwanako anaomba pesa. Fyetu Nation what? Makachieta. Fyetu Nation ndio nini? What is Fyetu Nation?
Tungetaka bwana angetakuwa guy. Ai, che, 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 say the pressure is getting worse.
Tafuta mwenyewe. Hiyo mwenyewe tu umeitafuta. Si tulikuwa busy minding our business. Hata hiyo time ukinicharaza mi I was dead asleep. I've slept for 6-7 hours. So ndo unasikia I'm very fresh.
Sisi hebu tusikize hapo
Fucking life.
Weka baby, weka weka weka.
hapo hapo.
Na hujui kukonda ni nini. Ile siku utajua kukonda ni nini, come talk to me, bitch. Well, let me tell you something, Mwakio. Wewe, you have to fight for the bitches that have money. Wewe unataka kupigania mademu wako na do, wakuja hapo hivyo wakulipe ati wa defend. Mimi Magda nikulipe unidefend mimi?
Ah, tena
Never. Wacha nikwambie ukweli, I don't fight with people back to back because I'm way over that shit.
koje
Hapo ndio wewe uko. That's how you make your money. That's not how I make my money. I'm not gonna make you money. Utatoa pesa kwa mfuko yangu kuweka kwa yako. Unasikia? You're a piece of shit, Mwakio. We know that. Everybody knows that. That's why nobody wants to fuck with you and fight with you. Because unatakanga kufanya watu wakuwe wanyonga wako na mimi siwezi kuwa mnyonge wako. Never. Unasikia? Wewe na venye unajifanya ngoendi kwa platform za watu, you came to my fucking platform after kunilamba matako. Sasa unataka kunicharaza ati juu unajisikianga konki wao. No, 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 no. Not today. I'm not a professional mcharazanaji. Wewe, that's your profession. You will not make money off of me. Fungua live yako ya watu 10 ama 15 unicharaze. Ain't nobody gonna listen to you. I would even listen to you. I don't even listen to you, Mwakio. Charlie mwenye alikuwa na kudinya, the last guy that we know. You had to pay him to fuck you.
gosh, si hapo tena,
Mwakio, kuna mwanaume anaweza kudinya bila we kumlipa.
Ai, kwani
Penye
Lipa huyo
hujamaliza?
alikuwa ameanza, penye hapo rudisha nyuma, penye umeanzia rudisha nyuma kidogo.
kidogo kidogo,
mwanaume.
Basi hiyo story iishe sasa,
Niko na
irudi nyuma.
na vitu zingine hata.
Charlie Washington na niko na mpaka Germany.
Na guys, nikimtusi ndo msikasirike. If she's depressed, achane na mimi, amegonga wrong number. Unaona hiyo depression yake sasa, hapo hapo ndo I will take advantage of it. When she's at her lowest, that is where I will attack. I swear to my mom's grave. Na nimemwambia namleta mamake akiwa na jiggers kwa miguu mpaka ametengeneza mafunga mavi. Kisa na maana ni jiggers zimeingia mpaka kwa kuma yake. Huyu Magda huyu. Tafadhali angewacha aseme mamake amekufa, maana nilikuwa najua amekufa, nimeambiwa hajakufa. Yeah. I swear. Na mnite mjinga. Mwingine twamngojea hivi aropoke nkae, msikie babake vile anateseka pia yeye. Aongee tu hivi nkare, msikie vile babake anaongea, vile alitolewa nduki na kisu na mapanga. Papa, mapanga le, mapanga le. Watu walikuwa nafikiri wana act, wanacheza mapanga le, kumbe ni war. Hivyo hivyo hiyo kiherere, kiherere. Wewe unajua wazazi wako wako na njaa. Huyu mamake anamnunulia boflo na mkate. Ataniambia kila kitu. Amwambia anua mguju, fungua kidogo, picha papa papa papa. Nawaletea paka jiggers, mtaziona zikidance kwa kamera. Shenzi tena. Na hakuna mahali unaweza kumwambia mamako eti kajifiche Sayuni ama enda sijui Uganda uvuke boda. Uliyatafuta mwenyewe. Mpaka nitaangalia kama mamako kuma yake imenyoa mavuzi. Na hivyo sasa hivi nimemtongoza na kichupa cha Fanta na bofulo. Tena mletea ule mkate wa kumanina na kumanyoko, ule mkubwa kama kipande cha sabuni ya panga soap.
Blood bastard. Huyu hata sasa anasaidia mzazi wake nini? Eh? Pale akisema niko na ukimwi nawe umesahau.
Ama anti tukuje audio kwa watu.
Hujaipata?
Inapata na nini nikirudi, usi unajua vile hii audio kuwa ziko hapa sasa, ndio nilikuwa nakuuliza, ama mkimaliza tucheze kwa wale hawaku.
Eh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.